Bangano bangano.
Mbangano,
Vangano,
Twende msituni.
mbangano,
vangano,
Ukagwile kidege.
mbangano.
vangano, vangano.
Ukange kidege.
Leo nataka niwazie mie.
Haya.
Haya, twende.
Kwanza zamani mujue kwekuwa na maajabu.
Hilo si la kuuliza. Lajulikana hilo. Welete tu.
Basi haya nitakawapa yale maajabu ya zamani. Kwanza siye zamani kwekuwa wizi.
Inaonekana.
Mie nekuwa mwizi nkiongoza na Hasani Chocha na wenzangu wengine.
Kufanana.
Kunone? Basi unaambiwa siku hiyo tukenda tukakingia kibanda cha kuku. Tuliwaiba kuku banda zima na mayai.
Haya, mkawapeleka wapi?
Kisha tukaelekea mwituni. Ehe. Tulivyofika mwituni kuku wale wakachinjwa. Sasa wengine wawanyonywa mbawa kule. Sie tuna yale mayai twayabanja kinatukiala mabichi.
Mabichi.
Ehe. Ehe. Sasa kuku washanyonyolewa wanaekwa hapo. Waulizana, jamaa, kuku wa watu shawanyonyoa twakapata madishi wapi ya kupikia? Kunaone? Mkaambia tusipate tabu, dishi lipo. Ehe. Dishi lipo. Basi nkalichukua lile gamba la yai, nkawaambia hili ndio dishi atakalopikiwa kuku. Kuku jogoo nzima twempika kwenye gamba la yai.
Haya, tunyweshe.
Yo, subiri. Lakini na ladha tamu. Haya. Basi tuendelee. Wajua zamani enzi za ujahilia tulikuwa hatutulishi. Takribani sebuchono nzima ile na kichungwanie ilikuwa cheni winjaji tu kwenda mbele, tukiongezwa nkake turicha huwa wa asubuhi mpaka saa 12. Basi siku hiyo tukatoka mie, Halidi, Mikidadi, Afani, tukasema leo tukashinda nini makarama tu, leo hatuwinji, leo kulenga ndege tu shebaha. Bahati nzuri tukaenda Kiungweni, kuna ndege kundi zima wamfanya mkutano pale angani.
Aha.
Na kula tu na silaha tuna zile manati zile panda.
Panda.
Kufika kule wenzangu washaanza mashambulizi, kumbe vile vijiwe vyangu nilivyookota mimi washavificha, wataka wanishinde. Wasahau kuwa twashindana makarama. Kwani Mungu achanjawe? Naangalia mfukoni na kalamu. Nkavya kalamu hapata kifuniko kile. Sejua saa ngapi nishagieka kwenye manati. Kuja kakinyua nkalenga. Nampiga ndege bwana hivyo jinsi nilivyompiga. Alitoka na kasi kule juu, akazunguruka akazunguruka, kasi aliyotoka nayo. Basi pale pembeni pekuwa na gombe zima, akalielemea likavuka ngozi likagwa likafa hapo hapo. Watu wakapata nyama wakala.
Ah, ukizungumzia zamani. Zamani kuna maajabu kweli. Hilo halipingiki.
Sana sana.
Sasa kilichonikutamie kwa kipindi cha Ramadhani. Na zamani sie tulikuwa na utamaduni tofauti na sasa hivi. Zamani watu wakipelekeana vyakula.
Aha.
Zamani watu walikuwa wakisumizana kula. Siku hiyo sie tukaalikwa kufutari Unguja. Na meli kuwa moja tu Barakuda. Sasa siku hiyo, siku ya pili nasafiri nishakata tiketi. Ule usiku mzima nikawa nafunga funga mizigo. Nilifunga polo 5 za muhogo,
Ah.
polo 5 za ndizi, paka cha 3 za kuku, zawadi na boksi 4 za nazi.
Zawadi hizo.
Mhm.
Kuja kulala kwangu mie saa 9:30 usiku. Nikuja shituka siku hiyo hachelewa. Saa 12.
Kweupe.
Hamwajua nifanyaje? Basi hapo kwanza nilipiga mbio mpaka Chake kutoka Mchanga Mdogo. Kufika pale nikapata gari moja kwa moja mpaka mkoani. Macho si makubwa kijinga hapo. Nilikuwa na nyusi mie.
Zamani.
Zamani nyusi moja ukiweza hizo ngomoa.
Basi mimi nasema ikifika wapi? Unguja.
Mm? Mm.
Basi kufika pale mkoani nishakata tiketi yangu. Lakini meli ishanikimbia. Hii nini? Barakuda. Nakwambia pekuwa na jiwe pale karibu. Kwanza zamani nina nguvu. Ilo jiwe wewe kuwa ndogo.
Hmm?
Inyusi haikuwa nyusi moja ya chapa hapa kwenye jicho. Haizongomwa halifunga lile jiwe. Hairusha kwenye ile meli kwa ishaondoka. Basi nilivuta ikaja huku nkapata nkangia na mimi nkenda Unguja.
Hmm? Hmm.
Ama hapo Maulidi kunzidi.
Asezidi.
Ah?
Hmm.